Madai hayo ya upungufu wa walimu katika shule ya msingi Kigonigoni yamenilazimisha kufika hapa katika kijiji cha Butu, lakini kwanza nimepokelewa na wanafunzi. Watoto,
Waandishi.
Aha, ndo salamu yenu hiyo. Kisha nikaingia katika moja ya darasa lenye wanafunzi wenye nyuso za bashasha na kiu ya kujifunza. Shule ya msingi Kigonigoni ni miongoni mwa shule tatu zilizopo katika kata ya Kigonigoni na ambazo kwa ujumla wake bado zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa walimu.
Walimu wale ni wanne, lakini watoto ni karibu 500 na zaidi. Kwa hiyo pale tuna matatizo ya walimu. Kiujumla linaathiri kwa sababu kwa asilimia kubwa watoto wa kutoka kwenye kata hii wengi wao wanafaulu kwenda sekondari pale, lakini wanakuwa hawana chochote kwenye akili zao.
Kwa hiyo watoto wanarandaranda huku, mimba za utotoni. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinatakiwa serikali iangalie kwamba hao watu tunawanyanyuaje.
Shule ya msingi kwa Kihindi inaripotiwa kuwa na walimu wawili wanaofundisha na wawili ambao wanaambatana na likizo za uzazi.
Ndio hivyo sasa, wazazi inabidi wajitahidi, watafute waliomaliza form 4 wanawajiri kama walimu wa kunani tu basi.
Mkuu wa wilaya ya Mwanga Abdalla Mwaipaya anakiri upungufu huo wa walimu.
Katika maeneo ambayo mmepita mmeona upungufu kwenye ni kweli kwenye baadhi ya maeneo, lakini jitihada za serikali na kuhakikisha kwamba pindi ambapo tutakuwa tunapata serikali itakapoajiri, naamini kabisa kwamba changamoto itazidi kupungua. Kuna walimu wengi wanajitolea. Katika kujitolea, basi wazazi wao wenyewe wanaamua wao wenyewe, na ambayo sisi tunaruhusu kama wazazi wenyewe wanaamua kwamba huwa wanachanga pengine labda shilingi 1000 moja kila mwezi, basi inakuwa tu ni posho kwa wale walimu ambao wanajitolea.
Mbiu hiyo iliyopigwa na wazazi huenda ikaamsha mamlaka za serikali zenye wajibu wa kushughulikia ikama ya walimu ili kuwapa sio tu faraja walimu 1027 wanaobeba mzigo mzito wa kufundisha madarasa yote, lakini pia wanafunzi wenye ari ya kupata elimu bora.
Tunaomba Mama Samia tusaidie kwa miundombinu ya shule, shule yetu imechakaa na walimu waongezwe.
Mimi ni Enos Msanja, Azam News, Kilimanjaro.